Haleluya, haleluya, haleluya. Mungu abariki kwa huduma nzuri. Mungu abariki sana. Tunajifunza wajue watu anaowatumia shetani kukuchelewesha. Kuna mambo umechelewa na vitu vimechelewa. Singekuwa hivyo, nisingekuwa hivi, singekuwa vile, usingekuwa hivyo, usingekuwa na hali hiyo, usingekuwa na mawazo hayo. Kwa sasa usingekuwa hapo ulipo, kuna mahali ungekuwepo, lakini umecheleweshwa. Wengine wamechelewesha mpaka sasa ni wazee, umecheleweshwa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Shetani anaweza kutumia mtu yoyote akakuchelewesha. Unajua hata mmeo anaweza kukuchelewesha. Hivyo unaelewa hiyo kitu? Hata mkeo anaweza kukuchelewesha. Hivyo unajua hicho kitu? Mtoto anaweza kukuchelewesha. Sasa sina maana ukavunje ndoa ili uwahi, ndio utajichelewesha kweli kweli. Maana wengine wameanza kuandika vikaratasi vya talaka. Yaani utakuwa mtoto wa ajabu sana. Halo, Mungu anatufundisha tujue vinavyotuchelewesha na wanaotuchelewesha ili wasitucheleweshe. Leo nataka nikuletee watu wengine. Uko tayari? Ni akina nani hao? Oh, haleluya. Leo nataka nikuletee kundi la pili, watu walioshindwa. Anza kucheka basi. Watu walioshindwa. Watu walioshindwa. Nazungumza juu ya watu anaowatumia shetani kukuchelewesha. Leo nataka nizungumze watu walioshindwa. Biblia inaniambia kwamba ukiambatana na wenye hekima utakuwa na hekima. Ukiambatana na wajinga utakuwa mjinga. Ukiambatana na washindi utakuwa mshindi. Ukiambatana na walioshindwa tegemea kushindwa. Inategemea unataka kushinda uko na nani? Wangapi wanataka kushinda? Sasa unajua kutaka kushinda sio kushinda. Kushinda kutatokea baada ya nani uko naye. Halo? Nawaangalia alafu nawapenda. Bwana Yesu asifiwe. Natamani ning'oe akili yangu niipandikize kwa mtu mmoja hivi, awe anafikiri kama mimi. Jamaa anasema rusha hapa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Lazima ujue kuna mtu naweza kuwa naye, lakini yeye kazi yake ameletwa, amesogezwa na shetani kwako kwa ajili ya kufanya nini? Kukuchelewesha tu. Kwa nini? Yeye alishashindwa. Yeye alishashindwa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sikiliza nikwambie, kama mwanamke au mwanaume unamkaribisha mtu kwenye kukushauri, akushauri juu ya ndoa yako, alafu ukachukua mtu aliyeshindwa kwenye ndoa yake ukamfanya awe mshauri wako, tegemea kushindwa. Aliyetoa talaka atakushauri kutoa nini?
Wameisema haraka kweli, talaka. Halo, lazima ujue kuna watu unaweza kuwa karibu nao, au kuna mtu anaweza kujipenyeza akasogezwa kwako. Agenda yake sio kukupa hatua ya kumove toka hatua kwenda hatua. Yeye anaweza kuwepo kukukamata hatua zako. Hauendi na yeye haendi. Jumapili niliwaambia kuna watu wanasimama mlangoni, wao hawaingii, na wanaotaka kuingia wanafanya nini? Wanawazuia. Kwa hiyo wao hawaingii na wale hawaingii, wote hawafanyi nini? Wote hawaingii. Lakini unajua yule mwingine ambaye haingii kwa sababu hapendi kuingia, ila wewe umechagua uchaguzi mbovu, umemchagua mtu ambaye hataki kuingia, ingawa wewe unataka kuingia, atakuzuia, hautaingia. Hebu tuangalie maandiko, maana unaweza kusema sasa mchungaji, mbona naongea tu? Samueli ya kwanza sura ile ya 17. Samueli ya kwanza sura ya 17. Nazungumza habari ya Daudi na vita yake na adui mbaya wa Israeli Goliath. Lakini nataka nizungumze habari za watu ambao Daudi alikutana nao kwenye mazingira ya kukabiliana na vita. Kumbuka, nataka niseme hiki kitu kabla hatujaendelea. Kumbuka, Daudi alikuwa amepakwa mafuta kuwa mfalme tangu akiwa kijana. Sauli akiwa mfalme tangu hapo, toka kwenye sura ile ya 10. Bwana Yesu asifiwe. Sikiliza vizuri. Sauli alikuwa ameshikilia ufalme ambao Daudi alikuwa amechaguliwa kwamba siku moja akae pale, lakini Sauli bado yupo. Bwana Yesu asifiwe. Lakini huyo ambaye alikuwa yupo kwenye kiti alikuwa ameshashindwa na adui yao Goliath na Wafilisti wenzake. Alishashindwa. Bwana Yesu asifiwe. Na unajua kikwazo hakuwa Sauli ili Daudi akae kwenye kiti. Kikwazo hakuwa Sauli, kikwazo alikuwa Goliath. Kama Goliath angelikuwepo, Daudi asingepata furaha kama ambavyo Sauli hakupata furaha kwa sababu Goliath alikuwepo. Ili atawale kwa amani na enjoy kwenye ufalme, alilazimika ashughulike na Goliath kwanza. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kumbuka, kwa sababu yuko mfalme, Daudi hawezi kupita moja kwa moja akapambane na Goliath, akakabiliane na Goliath. Lazima apitie kwa mfalme. Huwezi kuingia jeshini bila kuandikwa na mkuu, kuingizwa kwenye jeshi. Hata kama wewe ni shujaa, lazima upitishwe na mamlaka. Halo, lazima upitishwe na mamlaka. Lakini kumbuka mazingira ya Daudi, anayetakiwa ampitishe kwenda kupigana na Goliath alishashindwa. Na katika sifa za kibinadamu, huyu ambaye anatakiwa kumpitisha Daudi ana sifa kuliko Daudi. Halo, Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ngoja nikufundishe kitu hiki. Hata kama kuna kitu ambacho unacho, huwezi kupata upenyo bila kupitia aliyekutangulia. Huwezi kuruka, na ukiruka umeangukia pua. Daudi alilazimika anyenyekee apite pale. Unaweza kuwa umesoma kuliko baba yako, lakini bado yule ni nani? Baba yako. Shule haiwezi kukuzaa, bali ulizaliwa na baba na mama. Halo? Sasa unajua baba yako anaweza kuwa hana PhD, wewe una PhD. Hiyo PhD haijatoka kwenye kichwa chako. Hiyo PhD ilitoka kwenye kiuno cha baba yako na kwenye tumbo la mama yako ilikaa. Sikiliza vizuri. Daudi anatakiwa apigane na Goliath ili apate nafasi Ya kupigana na Goliath alilazimika apitie kwa mfalme aliyekuwepo wakati huo, Sauli. Lakini Sauli alishashindwa na Goliath. Hello. Na haikuwa hivyo tu. Daudi alitakiwa akienda kambini lazima aanzie kukutana na kaka zake wa baba mmoja waliokuwa wametoka nyumba moja. Nao walikuwa wameshindwa. Kaka yake alipomuona tu anasema, eti wamesemaje, atafanyiwaje huyu atakayemuua huyu mtu? Akasema, wewe mtu mbaya, wewe kijana mbaya sana, nakujua una roho mbaya, umekuja kuangalia vita. Daudi anasema sasa jambo hilo ni dogo. Akageuka akaanza kumuuliza mtu mwingine. Aliona huyu anafanya nini? Anafanyaje huyu? Angalia kwanza mstari ule wa 20. Ngoja nikuonyeshe kitu pale nisome alafu tuendelee. Nataka tujifunze kitu hapa. Kwanza mstari ule wa 20 anasema hivi: Daudi akaondoka asubuhi na mapema, akawaacha kondoo pamoja na mchungaji, akavitwaa vitu vile, akaenda kama Yese alivyomwamuru. Akafika penye magari. Wakati lile jeshi walipokuwa wakitoka kwenda kupigana, wakipiga kelele za vita. Nao Waisraeli na Wafilisti wakajipanga, jeshi hili hili likikabili jeshi hili. Basi Daudi akaviacha vile vyombo vyake katika mkono wa mlinda vyombo, akalikimbilia jeshi, akafika akawasalimu ndugu zake. Kwanza ndugu zake. Hata alipokuwa akisema nao, kumbuka watu wa Mungu, hata kama uko vipi na mazingira gani mazuri, ndugu zako bado ni wa muhimu na wana sehemu kwenye maisha yako. Kwa nini? Kwa nini? Mungu aliwapitisha kwenye viuno na tumbo, kwenye ulimwengu wa roho mmeambatana. Na ndio maana usipokuwa na hekima unaweza kukuvuta kwenye miungu. Daudi alijua ninakwenda vitani, lakini siwezi kuanza kuingia tu kwa mfalme, lazima nipitie kwa ndugu zangu. Akawasalimia kwanza. Hata alipokuwa akisema nao, anasema na ndugu zake. Kumbe yule shujaa alitokea, yule Mfilisti wa Gati, jina lake Goliati, akitoka katika jeshi la Wafilisti akasema maneno yale yale, naye Daudi akayasikia. Na watu wote wa Israeli walipomuona yule mtu wakakimbia, wakaogopa sana, wanakimbia. Watu wa Israeli wakasema, je, mmemwona mtu huyu aliyepanda huko? Hakika ametokea ili awatukane Israeli. Basi takuwa mtu yule atakayemuua, mfalme atamtajirisha kwa utajiri mwingi, naye atamuoza binti yake na kuifanya mbali ya baba yake kuwa huru katika Israeli. Daudi akaongea na watu waliosimama karibu akisema, je, atafanyiwaje yeye atakayemuua Filisti huyo na kuondolea Israeli aibu hii? Maana Mfilisti huyo asiyetahiriwa ni nani hata watukane majeshi ya Mungu aliye hai? Nao watu wakamjibu hivyo hivyo wakisema, ndivyo atakavyofanyiwa mtu yule atakayemuua. Naye Eliabu mkubwa wake alisikia hapo alipoongea na watu, na hasira yake Eliabu ikawaka juu ya Daudi kaka yake. Umesikia nani? Kaka yake. Tena kaka yake mkubwa kabisa, kenye kalikuwa kuka mwisho. Akasema, mbona wewe umeshuka hapa na kondoo wale wachache umemwachia nani kule nyikani? Mimi nakujua kiburi chako na ubaya wa moyo wako, maana umeshuka ili upate kuvitazama vita. Naye Daudi akamjibu, je, mimi nimekosa nini sasa? Je, si neno kubwa hilo? Naye akamgeukia ili kumwelekea mtu mwingine. Nasikia akaona huyu anafanyaje huyu? Using'ang'ane kushindana na mtu, kubishana na mtu ambaye unajua huyu hanifanyi nipige hatua kwa yale yaliyoko mbele yangu. Mmenielewa watu wa Mungu?
Usikae kushindana na mtu au kujadiliana na mtu ambaye unajua zile dakika za kushindana naye zinakupotezea spidi yako, zinakupunguzia hatua ya kumove kwenda kule ambako ndiyo target yako, ndiyo ndoto yako. Akaachana naye, ni kaka yake. Bwana Yesu asifiwe. Ni kaka yake, wamezaliwa baba yao mmoja. Akamwacha akazungumza na mtu mwingine, akasema naye jinsi ile ile, na watu wakamjibu tena jinsi ile ile kama ya kwanza. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na maneno hayo aliyosema Daudi yaliposikiwa, watu wakamweleza Sauli, naye akatuma mtu kwenda kumuita. Daudi alisema nitamuua, asizimie mtu hapa. Daudi akamwambia Sauli, asizimie moyo mtu yeyote kwa ajili ya huyu. Mimi mtumishi wako nitakwenda kupigana na Mfilisti huyu. Halo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kijana mwenye nguo nyekundu njoo hapa. Wewe mtoto njoo hapa. Yes, kimbia mara moja. Wewe ni shujaa. Aise ndugu yetu, hebu njoo Erasto wewe. Changamka, pita huku. Hebu fikiria. Mimi naweza kusimama kama Sauli. Huyu bwana mdogo huyu ananiambia nisizimie moyo wala mtu yote asizimie moyo. Alafu anasema ananyosha kidole, mimi nitapigana naye huyo. Wewe unaonaje? Unaonaje? Hii picha unaionaje? Goliath anasema haiwezekani. Sio Goliath huyu, Mungu akubariki sana. Unajua, ngoja nikwambie sasa kitu kilichotokea. Biblia inasema hivi, Sauli akamwambia Daudi kama yule, na haya maneno yalikuwa ni halisi kibinadamu kama ulivyoiona picha na haya maneno. Sikiliza. Sauli akamwambia Daudi, huwezi wewe kumwendea Mfilisti huyu upigane naye, maana wewe u kijana tu, na huyu ni mtu wa vita tangu ujana wake. Daudi akamwambia Sauli, mtumishi wako alikuwa akichunga kondoo za baba yake, na alipokuwa akija simba au dubu, akamkamata mwana-kondoo wa lile kundi. Anasema mimi hutoka nikamfuata, nikampiga, nikampokonya kinywani mwake, na akinirukia humshika ndevu zake, nikampiga nikamuua. Mtumishi wako alimuua simba na dubu pia, na huyu Mfilisti asiyetahiriwa atakuwa kama mmoja wa hao, kwa sababu amewatukana majeshi ya Mungu aliye hai. Daudi akasema, Bwana aliyeniokoa na makucha ya simba na makucha ya dubu ataniokoa na mkono wa Mfilisti huyu. Sauli akamwambia Daudi, enenda, enenda, na Bwana atakuwa pamoja nawe. Sikiliza, huu muda umepotea wa kumshawishi mpaka Sauli akubali, si ndio? Lakini pia Sauli hajakubali. Hizi dakika za kujieleza. Goliath kasimama pale nasubiri mtu, unajua eh? Si unaelewa? Wakati Daudi anatoa shuhuda, wakati Daudi anaeleza kwa Sauli, unajua huyu Goliath anaendelea kutukana. Sikiliza kilichotokea. Ndipo Sauli akamvika Daudi mavazi yake ya vita, akamtia chapeo cha shaba kichwani, akamvika dirii.
Naye Daudi akajifunga upanga juu ya mavazi yake, akajaribu kwenda, maana alikuwa hajavijaribu. Daudi akamwambia Sauli, siwezi kwenda na vitu hivi, maana sikuvijaribu. Basi Daudi akavivua. Mimi naomba niishie huu mstari wa 39. Sikiliza, nataka kuzungumza na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ngoja nikwambie kitu. Sauli pamoja na kwamba na ushuhuda aliyokuwa ameutoa Daudi, lakini Sauli alikuwa bado hajaridhika. Akachukua, si umemwona yule mtoto niliyetoa mfano? Sasa unachukua suruali ya yule baba unamvalisha na joho lile la vita lile lenye la shaba lile, alafu unamvalisha. Kangetembeaje hapa? Hebu fikiria picha hiyo, kangetembeaje hapa? Maana yake kwanza angeenda kwa Goliath akiwa kituko, si ndio? Ngoja nikwambie tunajifunza nini hapa. Bwana Yesu asifiwe. Usikubali kupewa vitu vya mtu aliyeshindwa halafu kasema hivyo wewe utavitumia ushinde. Silaha zile ambazo alikuwa anapewa Daudi zilikuwa ndizo silaha ambazo Goliath akitukana Sauli anakimbia mabondeni anaanguka nazo, anaenda kujificha. Anamwambia wewe chukua hizo. Bwana Yesu asifiwe. Usichukue zana za aliyeshindwa alafu anakupa wewe ukende ukashinde, utegemea kushindwa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo usije ukachukua kila mtu katika lolote alafu tegemee kushinda wakati huna uhakika kama huyo ni mmoja wa washindi ambaye unategemea ukiwa naye mtashinda. Kumbuka kaka yake Daudi alivyomkemea, alikuwa ameshashindwa, alikuwa anakimbia, akimuona Goliath anakimbia, alafu Daudi anakuja anauliza, anaona kama ni mtu naye asiyekuwa na ufahamu, akamwambia mbaya na kujua ulivyo, umekuja kuangalia vita. Daudi akaachana naye, akamuuliza mtu mwingine. Maana yake ni nini? Usipende kufungua masikio yako na moyo wako kusikiliza maneno ya walioshindwa. Usipende kusikiliza ushauri wa watu walioshindwa. Ukitaka kushinda, ukitaka kufika safari, tafuta walioshinda, ujifunze kushinda. Kwa sababu kwa walioshinda kuna shule ya kushinda, kwa walioshindwa kuna darasa la kushindwa. Ngoja nikwambie, unajua walioshindwa macho yao huwa yakoje? Ingawa wanatembea kama wanakwenda mbele, lakini macho yao huwa yako nyuma. Kwa sababu wakati wowote watageuka na kufanya nini? Na kurudi nyuma. Aliyeshindwa huwa haendelei. Ngoja nikwambie, mtu anapotaka kwenda kupigana na adui yake atakuwa anaenda mbele. Akishindwa anafanyaje? Akikimbia atakimbia kwenda mbele au atageuka kukimbia nyuma? Walioshindwa watakushauri kurudi ulikotoka badala ya kukutia moyo uendelee unakokwenda. Bwana Yesu asifiwe. Lazima ujue jambo hili. Hii ni kanuni ya kiroho. Kama utaambatana na aliyeshindwa, hamtaendelea na safari. Siku moja mtarudi mlikotoka, kwa sababu aliyeshindwa huishia alikoanzia. Ndio maana mtu anaweza kufanikiwa, akifilisika anarudi kwenye hali yake ya kwanza. Kwa nini? Kushindwa kuna tabia moja tu. Kushindwa huwa hakumruhusu mtu aendelee mbele. Kushindwa huwa kunamrudisha mtu alikotoka. Sikiliza vizuri. Haleluya. Kitabu cha Hesabu sura ya 14 mstari wa kwanza mpaka wa 10. Biblia inasema mkutano wote wakapaza sauti zao wakalia, watu wakatoka machozi usiku ule.
Ukisha wana wa Israeli wote wakamnung'unikia Musa na Haruni, mkutano wote wakawaambia, ingekuwa heri kama tungalikufa katika nchi ya Misri, au ingekuwa heri kama tungalikufa katika jangwa hili. Sikiliza, wamesema maneno mawili tu. Hawa watu walikuwa wametoka Misri, wamekutana na shida katikati hapa. Biblia inasema hivi, wanasema jambo la kwanza, heri mngetuacha tufie Misri. Umesikia eh? Lakini jambo la pili wanasemaje? Huko Misri ndiko walikotoka, na huko walilia kilio mpaka Mungu akasikia kutoka mbinguni. Lakini wanasema heri, wameshindwa na safari, wanasema heri, heri mngetuacha tufie Misri. Lakini walipokuwa Misri walikuwa wanafanyaje? Walikuwa wanalia mateso. Farao asiyemjua Yusufu aliongeza adhabu, aliongeza mizigo, wakaumia, wakalia, kilio kikafika mbinguni. Mungu wa baba yao Ibrahimu na Isaka na Yakobo akakumbuka agano na ahadi kwamba kuna nchi nilimwahidi Ibrahimu, hawa watoto wa Ibrahimu nitawapeleka kwenye ile nchi ambayo nilimwahidi. Lakini sikiliza, akawatoa tena kwa mapigo 10 ilipigwa Misri. Misri kawaachia wakaondoka. Na walipoondoka, Biblia inasema wakaimba wimbo kwenye Kutoka 15, wakaimba wimbo wa ushindi. Lakini ngoja nikwambie, wakaingia jangwani, wanasafiri, safari ni kwenda Kanaani. Lakini nimesema heri tungefia Misri. Lakini ngoja nikwambie, neno la pili wakasema hivi, bora tufie hapa jangwani. Maana yake tusiendelee na nini? Na safari, tufie hapa. Walioshindwa huwa wanapenda wabaki pale walipo. Sema bwana niache, kwani nikiwa hivi itakuwaje? Natosha tu. Suruali zangu mbili tatu zinanitosha, unataka nihangaishe kichwa changu mimi? Bwana Yesu asifiwe sana. Niache Bwana, usinisumbue mimi. Haleluya. Ameshindwa tu. Ameshindwa tu. Haleluya. Bwana anatuleta mpaka nchi hii ili tuanguke kwa upanga wake zetu na watoto wetu watakuwa mateka. Je, si afadhali turudi Misri? Umesikia? Si afadhali turudi wapi? Misri. Sasa unajua, ngoja nikwambie hivi. Wakati wanatoka Misri walivuka bahari ya Shamu. Nisikilize vizuri akili ya mtu aliyeshindwa. Wakati wanatoka Misri walipita bahari ya Shamu na walipitishwa na fimbo ya Musa. Yaani hatari ambayo ulishashinda na unajua ulishinda kwa njia gani. Kwa mtu aliyeshindwa huwa hawezi kufikiria. Na ndio maana unajua watu wengi ambao wanamtafuta Mungu leo kwa machozi na kulia ni kwa sababu wana shida. Wakifanikiwa hawamtaki Mungu tena, wako bize. Na mwisho wake wanashuka chini. Bwana Yesu asifiwe. Wamesahau kwamba wakitoka hapo wakirudi, wakiruhusiwa kurudi, lazima watakwenda wapi? Biblia inasema hivi, mstari ule, wakaambiana na tumweke mtu mmoja awe akida tukarudi Misri. Wanataka kiongozi kwa sababu Misri walitoka na kiongozi. Kwa hiyo wanataka kiongozi sio wa kuendelea kufika Kanaani. Labda watafute mtu mjuzi zaidi, mwenye nguvu zaidi, mwenye uwezo mkubwa, awavushe haraka wafike Kanaani haraka. No, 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 no. Wanasema tutafute mtu wa kutuongoza turudi wapi? Misri. Ndio mawazo ya walioshindwa. Na watu wengi hata wakishindwa kwenye kukaa na Mungu huwa wanarudi duniani. Ndipo Musa na Haruni wakaanguka kifudifudi mbele za mkutano wa kusanyiko la wana wa Israeli. Na Joshua mwana wa Nuni na Kalebu mwana wa Yefune Waliokuwa miongoni mwao walipoipeleleza hiyo nchi, wakararua nguo zao. Wakanena na mkutano wote na wana wa Israeli wakasema, nchi ile tuliyopita kati yake ilikuwa ili kuipeleleza ni nchi njema mno ya ajabu. Atasema ikiwa Bwana anatufurahia atatuingiza katika nchi hii, atupe iwe yetu, nayo ni nchi yenye wingi wa maziwa na asali. Lakini msimwasi Bwana wala msiwaogope wale wenyeji wa nchi, maana wao ni chakula kwetu. Uvuli ulio juu yao umeondolewa, naye Bwana yu pamoja nasi, msiwaogope. Lakini mkutano wote wakaamuru wapigwe kwa mawe. Ndipo utukufu wa Bwana ukaonekana. Mstari wa 10, mimi naomba niishie mstari wa 10. Sikiliza vizuri hapa. Mtu aliyeshindwa ukiendelea kuambatana naye atakupiga mawe. Atakupiga mawe tu. Hata umfanyie vitu vizuri atakupiga tu mawe. Hata umfanyie mambo ya ajabu mazuri, umfurahishe, aliyeshindwa atakupiga mawe. Maana aliyeshindwa huwezi kumaliza matatizo yake, na yeye atataka uyamalize. Usipoyamaliza anakupiga mawe. Bwana Yesu asifiwe. Hawa watu walikwenda kupeleleza ile nchi, Kalebu na Joshua walikuwa na hawa wenzao, lakini wanasema jamani, ile nchi tena. Unajua mtu aliyeshindwa huwa hajali ushindi bado uko hatua gani aufikie. Wako wamefika kabisa, na wamekwenda watu kuipeleleza ile nchi, wameiona na wamerudi. Jamani, nchi hiyo hapo tulioenda imejaa asali na maziwa. Hawa watu Mungu yuko pamoja na sisi. Hawa watu uvuli wao umefanya nini? Umeondoka. Maanake hakuna ulinzi juu yao. Kama Bwana ametupa ile nchi, msiogope, msiwaogope. Ametupa. Asema piga kwa mawe hawa. Mawazo ya mtu aliyeshindwa siku zote huwa ni kurudi alikotoka. Kwa hiyo unaona sasa, hebu nikuulize kitu. Hao watu walikuwa wameshindwa na safari. Hebu kipindi ambacho wapelelezi wamerudi kuleta habari kwamba ile nchi Bwana tumeiona imejaa asali na maziwa, au wasema pigeni kwa mawe hawa. Unajua walikuwa wanapoteza muda. Muda ulikuwa unaenda. Badala ya kukubaliana twende tukaingie, tutachukua hiyo nchi tukaiteke mara moja. Wajani, hakuna, tawileni mtu turudi Misri. Asema wala tungefia hapa jangwani tu, bora tufe hapa hapa, sisi hatuendi huko, bora tufe hapa hapa. Yeye sema kuna haja gani ya kufa hapa jangwani, turudi Misri. Lakini hatuwezi kurudi peke yetu, tutafute mtu akida atuongoza, tutangulie, tafute kiongozi atupeleke Misri. Yeye sema tufie hapa jamani, mimi hata kwenda Misri naona uvivu, maana tumetoka siku nyingi, tumechoka, tufie hapa. Muda una tafakari, uko na nani? Kama unataka kushinda, hakikisha uliye karibu naye ana nia ya kushinda. Ukiambatana na mtu aliyeshindwa, atakugeuka, atakupiga kwa mawe. Ukiambatana na mtu aliyeshindwa, atakwambia hapa panatosha, tubaki hapa hapa. Safari ya mafanikio kiroho na kimwili ni safari endelevu. Tunatoka utukufu kiroho kwenda utukufu, lakini tunatoka maisha kwenda maisha. Hatubaki pale pale, hatubaki kupiga mark time mahali hapo hapo. Tuna hatua, tuna hatua. Aliyeshindwa atataka msimame hapo hapo. Bwana Yesu asifiwe. Ngoja nikwambie kwa nini nimesisitiza hili jambo. Unajua kama kuna vitu ambavyo Mungu hapendi, Mungu hapendi tabia ya kufikiria Nyuma, kufikiria tulikotoka. Kama kuna kitu anachukia, Mungu anachukia kufikiria ulikotoka, kurudi nyuma huko ulikotoka, kupeleka mawazo. Nimesema hivi, mtu aliyeshindwa huwa anatembea, unamuona macho yake kama yako mbele, lakini huwa anaonea wapi? Anaona nyuma kuliko kuona mbele. Yeye macho yake yanaona huku, haone huku, ingawa katazama mbele. Wakati wowote mambo yakiwa magumu, atasema turudi tulikotoka. Ukiwa na rafiki aliyeshindwa hata kwenye maisha ya wokovu, hata kushauri kuendelea na wokovu, atakukatisha tamaa, mrudi mlikotoka. Atakushauri mrudi mlikotoka. Mazungumzo yake yote yatakuwa ya kule mlikotoka. Na vitu vizuri atakavyokuwa na kushawishi navyo na kuvisema, mara nyingi atakuwa na visema vya kule mlikotoka. Utamjua tu kwa njia hiyo. Rafiki yako huwa anaongea nini? Anaongeaga nini? Mbona hakuna habari zenye uzima zinazomtukuza Bwana Yesu kuwa Bwana Mwokozi? Mbona hakuna uzuri unaozungumza wa Yesu Kristo, uzuri wa Mungu aliyetuumba? Mbona hakuna shuhuda zinazompa Mungu utukufu? Tambua huyu ameshindwa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tuko pamoja. Kitabu cha Mwanzo. Kwa nini nimesema hebu ngoja tuangalie maandiko, nataka kumaliza, tumshukuru Mungu. Mwanzo sura ya 19 mstari kuanzia wa 12. Nitasoma mpaka ule wa 26 kama unaandika. Mstari wa 12 anasema, basi wale watu wakamwambia Lutu, je, unaye mtu hapa zaidi, mkwe, wanao na binti zako na wowote ulio nao katika mji, uwatoe katika mahali hapa, maana tutapaharibu sisi mahali hapa, kwa kuwa kilio chake kimezidi mbele za Bwana, naye Bwana ametupeleka tupaharibu. Lutu akatoka akasema na wakweze waliowaposa binti zake, akasema, ondokeni mtoke katika mahali hapa, kwa sababu Bwana atauharibu mji huu. Lakini akawa kama achezaye machoni pa wakweze. Hata alfajiri ndipo malaika wakamhimiza Lutu wakisema, ondoka, mtwae mkeo na binti zako wawili waliopo hapa, usipotee katika maovu ya mji huu. Akakawia, akakawia. Sasa unajua anakawia, angependa aondoke na wakwe zake. Sikia eh? Angependa aondoke na wakwe zake. Wewe anajizungusha, kakawia, kakawia. Lakini wakwe zake hawana habari ya kuiacha Sodoma. Hawako tayari kutoka Sodoma. Lakini yeye akawa anawavuta, twendeni vijana wangu, tuondoke, twende. Anasema walikuwa kama mtu anayecheza machoni kwao. Muda unakwenda. Wakamuhimiza, ondoka, tumetumwa, lazima tuimalize ili kazi, alafu tukaripoti kwa aliyetutuma kwamba tumemaliza kazi. Anazunguka tu. Nini kinamzungusha? Anataka aende na watu ambao hawako tayari kwenda. Nasomaga haya maandiko, sura hii ya Mwanzo 19, ninaiona neema ya Mungu na upendeleo wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Akakawia kawia, nao wale watu wakamshika mkono, na mkono wa mkewe na mkono wa binti zake wawili, kwa jinsi Bwana alivyomhurumia, wakamtoa wakamweka nje ya mji. Hebu fikiria, amechelewa, amepoteza muda, mpaka wale malaika wakamshika mkono. Sasa bwana wewe, tunaondoka. Shika na mke wake na binti zake, wakamkokota.
Yeye anataka aende na watu fulani. Umechelewa. Unawakokota watu ambao walishashindwa na hiyo safari, walishashindwa na hicho unachotaka mfanye pamoja nao. Sikiliza. Ikawa walipomtoa nje, mmoja alisema, jiponye nafsi yako, usitazame nyuma. Mungu hapendi kurudisha mawazo wapi? Nyuma, nyuma, nyuma. Na mtu aliyeshindwa siku zote hufikiri kurudi alikotoka. Anawaambia jihadhari, ujiponye nafsi yako, usije ukageuza macho yako tena kuwarudisha macho yako na akili yako Sodoma. Kwa nini hapendi kugeuza akili na macho yetu tena kuyaangalia yale tuliyoyaacha, kuangalia yale ambayo tulikuwa tunayaishi, kuangalia yale ambayo yalikuwa yametawala maisha yetu yakatufanya kuwa watumwa? Anasema hivi, jiponye mlimani. Lutu akawaambia, sivyo bwana wangu, tazama mtumwa wako ameona kibali machoni pako, nawe umemzidishia rehema zako. Maana mpaka kunishika mkono. Anasema ulizonifanyia kwa kuponya nafsi yangu, nami siwezi kukimbilia mlimani nisipatwe na yale mabaya nikafa. Basi mji huu u karibu, ni ukimbilie, nao ni mdogo, nijiponye sasa huko. Sio mdogo huu, na nafsi yangu itaishi. Akamwambia, tazama nimekukubali hata kwa neno hili, kwamba sitauangamiza mji huo uliounena. Hima ujiponye huko, maana siwezi kufanya neno lolote hata uingiapo humo. Kwa hiyo jina la mji ule likaitwa Soari. Jua lilikuwa limechomoza juu ya nchi Lutu alipoingia Soari. Yaani ile asubuhi jua ndo jekundu. Rehema za Mungu na upendo wa Mungu juu yetu usiku na mchana umetuzunguka, na Mungu angependa afanye mambo makubwa kwenye maisha yetu, lakini ni nani uliye karibu naye? Unaweza ukawa na mtu ambaye alishashindwa, hamwezi kwenda, atakuchelewesha, na matokeo utarudi pamoja naye ulikotoka. Sikiliza kilichotokea, namalizia. Ndipo Bwana akanyesha juu ya Sodoma na juu ya Gomora kiberiti na moto toka mbinguni kwa Bwana. Anasema akaangusha miji hiyo na bonde lote na wote waliokaa katika miji hiyo na yote iliyomea katika nchi ile. Anasema lakini mkewe Lutu akatazama nyuma yake, akawa nguzo ya chumvi. Hapendi kutazama nyuma. Hapendi turudi tulikotoka. Mungu anapenda tusonge mbele, tuendelee mbele kwa ushindi, maana ametuita sisi ni washindi na tunashinda zaidi ya kushinda. Lakini ambatana na mshindi ili upate kushinda. Ukiambatana na aliyeshindwa, tegemea kushindwa tu. Na unajua, ngoja nikwambie, inawezekana umefika umri huu, kuna mambo hujayapata, hukuchagua mtu sahihi wa kuwa karibu na wewe, umeishia kushindwa. Halo, tuko pamoja? Wangapi nanielewa? Hebu punga mkono namna hii, waambie mimi ni mshindi, kwa sababu aliye upande wangu ni Simba kabila la Yuda, Yesu Kristo. Alishinda na zaidi ya kushinda, ili apate kushinda. Hebu tuangalie kitabu cha Luka Mtakatifu. Luka Mtakatifu, Injili ya Luka sura ya 9 Mstari ule wa 59 mpaka 62. Akamwambia mwingine, nifuate. Akasema, Bwana, nipe ruhusa kwanza niende nikamzike baba yangu. Akamwambia, waache wafu wazike wafu wao, bali wewe enenda ukautangaze ufalme wa Mungu, maana nifuate. Mtu mwingine pia akamwambia, Bwana, nitakufuata, lakini nipe ruhusa kwanza nikawaage watu wa nyumbani mwangu, yani baba yangu na mama yangu. Yesu akamwambia, mtu aliyetia mkono wake kulima kisha akaangalia nyuma hafai kwa ufalme wa Mungu. Maana yake nini? Tunajifunza nini sisi hapa? Kama utaambatana na mtu aliyeshindwa, atakushawishi kurudi ulikotoka. Na Biblia inasema kitendo kile, Biblia imeandika kabisa, haufai kwenye ufalme wa Mungu. Hufai kwenye ufalme wa Mungu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Biblia inasema hivi kwenye kitabu cha Joshua sura ya 8, nakumbuka siku Mungu ameuweka mji wa Ai mikononi mwa Joshua na Israeli. Joshua aliweka waviziaji, na wale waviziaji walipowasukuma walijifanya wanakimbia, watu wa Ai wakawafuata. Joshua alichofanya, akawaamuru wale waviziao wachome ule mji moto. Unajua unapigana na adui alafu adui anajifanya anakimbia, wewe unatoka mjini unamfuata, kumbe kuna watu wanavizia nyuma, wakachoma mji. Biblia inasema hivi kitu cha ajabu sana. Anasema watu wa Ai walipogeuka nyuma na kuona mji unawaka moto, wakaishiwa nguvu kabisa. Kuangalia nyuma huwa kunavunja moyo. Kuangalia uliopitia huwa kunafanya imani kuwa na shaka. Kufikiria nyuma huwa kunageuza fikra za mwelekeo wa mtu. Marko 13, hebu tusome mistari miwili, mstari wa 15 na wa 16. Biblia inasema, na mtu aliye juu ya dari asishuke wala asiingie kuchukua kitu nyumbani mwake. Yaani inazungumza siku ya mwisho. Hii ni habari ya siku ya mwisho. Yesu anakuja. Anasema mtu aliye shambani asirudi nyuma kulichukua vazi lake, nenda hivyo hivyo. Mungu hapendi kurudi tulikotoka. Wafilipi sura ya 3 mstari wa 12 mpaka ule wa 14, Paulo anasema hivi: si kwamba nimekwisha kufika au nimekwisha kuwa mkamilifu, la, bali nakaza mwendo ili nipate kulishika lile ambalo kwa ajili yake nimeshikwa na Kristo Yesu. Ndugu, sijidhanii nafsi yangu kwamba nimekwisha kushika, ila natenda neno moja tu, nikiyasahau yaliyo nyuma, nikiyachuchumilia yaliyo mbele, nakaza mwendo. Anasema nifikirie mede ya thawabu ya mwito wa mkuu wa Mungu katika Kristo Yesu. Hafikirii nyuma. Nani uliye karibu naye? Katika tathmini zako unazo tathmini za mambo yote ulioshindwa, anza kwanza, ni nani ulikuwa naye wakati huo? Na katika mambo yote ambayo ulishinda, fanya tathmini. Tathmini ya kwanza, ni nani ulikuwa naye ukashinda? Na unapoanza kuona unaanza kushindwa, unaporomoka, hatua ya kwanza, usimtafute pepo au jini au mchawi. Tafuta ni nani mwanadamu wa mwilini kabisa, ni nani huko pamoja naye katika huko kushindwa, kwenye hayo mazingira, kwenye hayo majira ya kuporomoka, ya kushindwa, nani wamekuzunguka? Utagundua waliokuzunguka wote wana mawazo ya kushindwa.
Jambo la pili, kama wenzako watakuwa mawazo ya kushindwa, utagundua tatizo liko kwako. Husikilizi mashauri ya washindi. Sikiliza nikwambie, ngoja nikufundishe kitu. Hata watu ambao hawajaona mabadiliko wakiwa hapa kanisani huwa hawanisikilizi. Nikija hapa na kama mtu naye wapigia gitaa ninaimba, ni kama nina zeze fulani la kule kwetu Dodoma ninalipiga. Nataka niseme hapa ninahubiri Injili, nafundisha neno la Mungu. Hauta move, hautabadilika kama haunisikilizi na kuchukua hatua kuyatendea kazi nayo kufundisha. Nitabaki kukuimbia wimbo kila siku. Ndivyo ilivyo alivyo mtu wa kushindwa. Anaweza kuwa na washindi wakimshauri ushauri wa kushinda, yeye anapuuza, anakataa, au anaogopa gharama. Hakuna kushinda kusikokuwa na gharama. Kwa hiyo anza kufanya tathmini hata sasa, kabla hujabadilisha. Ngoja nikufundishe. Kuna wengine hapa wafanya biashara, wengine sijui wajasiriamali, sijui wengine. Nina watu wa kila namna mahali hapa, nina watu wa kila namna. Ngoja nikwambie, kabla hujabadilisha kile unachokifanya, anza kwanza kushughulikia, kujua na kuhakiki waliokuzunguka ni watu wa aina gani. Bwana Yesu asifiwe. Maana unaweza kuacha mradi au unaweza kuacha kufanya shughuli, kumbe ukafikiri shughuli ni mbaya, kumbe ni watu waliokuzunguka. Bwana Yesu asifiwe. Hauna kikosi cha kushinda, wewe umezunguka, umetengeneza kikosi cha kushindwa. Hello? Unajua, kabla hujapangua, hujavuruga mkakati wako na kazi zako, anza kupangua watu kwanza. Halafu utulie uendelee kufanya hicho hicho, usibadilishe. Pangua watu kwanza. Ukiona kwamba hata hiyo timu nyingine ambayo umeikusanya bado unaendelea kuporomoka, unaendelea kushindwa, sasa hapo badilisha position ya kitu unachofanya. Badilisha kitu, badilisha kitu. Usishike mdomo, sema amen. Bwana Yesu asifiwe. Lazima ujue hata kwenye kampeni ya uchaguzi wana kamati ya ushindi, si ndio? Wana kamati ya nini? Wana meneja, lakini bado wana kamati ya nini? Ya ushindi. Wakienda wakaongea, alafu akakuta mwitikio ni mdogo, ile safu ya kamati ya ushindi, ile timu ya ushindi inakaa. Ni mahali gani tumeperea? Tufanye nini? Halo, Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ngoja nikufundishe kitu hiki. Hata nyinyi ukitaka mkeo ashindwe kukupikia chakula kizuri, amekaanga vizuri, amegeuza samaki vizuri, akileta mzuri, wewe mama wewe. Sasa ndio nini umepika hivi? Hivi kweli yaani masaa yote huko jikoni kweli mpaka saa hizi ndio umeleta hiki kweli? Atakwenda ndani kule atajitafakari nitafanyaje? Akija tena kesho analeta yani tena ndo basi tena. Sasa atakacho kupikia bokoboko usishangae. Bokoboko imetoka kwa wewe na maneno yako. Haleluya, haleluya. Na mwanamke ni hivyo hivyo, usema mwanaume gani wewe unajua ni na wewe ni hivyo hivyo. Ndio anakuwa mwanaume gani kweli kweli? Nani yuko karibu na wewe? Anasema nini na wewe? Anafanya nini pamoja na wewe? Huyo atakuwa sababu ya kushinda au kushindwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Nani anafanya nini, wapi, nini kwa ajili ya wewe? Bwana Yesu asifiwe. Hiyo tu inaweza kufanya ushinde au kushindwa. Unajua kwa nini? Kuna mtu tu anaweza kusema neno hata asikusaidie kwa kitu cha mkononi. Anaweza kusema neno tu, hilo neno likakufanya umefanyaje? Ukashinda. Neno tu ukashinda.
Na kuna mtu anaweza kusema neno likakuporomosha kabisa. Halo, Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Umechelewa kwa sababu ya watu waliokuzunguka. Mwambie Mungu, nipe macho nione, nipe kutambua watu sahihi, kwa sababu nina ndoto zangu, nina mahali nataka kwenda. Muumba mbingu na nchi, nipe macho niweze kutambua watu sahihi watakaonipeleka kwenye ushindi. Ngoja nikwambie, mpaka hapa tulipo sisi hapa, tusingekuwa hapa, tusingekuwa hapa, tungekuwa mbali sana. Lakini ukiangalia historia hata ya kanisa, tumekuwa tuna watu ambao wanatuchelewesha na kuchelewesha na kuchelewesha na kuchelewesha. Kataa kucheleweshwa. Karibu praise and worship. Hebu mwambie Mungu, nipe macho, nipe macho, nipe macho. Mimi ninaona kuna mtu akiachana na rafiki yake atakwenda mbali kwenye maisha yake. Ninaona ukimwacha huyo rafiki yako, kuna mambo yatatokea ambayo umetamani miaka mingi yatokee, yameshindikana. Na kuna mahali pengine huna uwezo wa kuwatoa watu, unalazimika we utoke, kwa sababu kuwepo hapo unachelewa. Lakini mahesabu yako yawe vizuri, uhakiki kabisa kwamba hapa mimi nachelewa. Unalazimika utoke mwenyewe kwa sababu huna uwezo wa kuwatoa hao, lazima wewe utoke. Na Biblia inasema tokeni, jitengeni nao. Haisemi muwatoe, si ndio? Biblia inasema tuwatoe, inasema tokeni kati yao, jitengeni nao, nyinyi mtakuwa wanangu na mimi nitakuwa baba yenu. Ni kanuni. Kuna mahali unaweza kuwatoa kweli kwa sababu wako chini ya mamlaka yako, lakini kuna mahali uko chini ya mamlaka ambayo sio ya kwako, huwezi kuwatoa. Wewe utalazimika mwenyewe utoke kwa usalama wako, ili uanze kuziona hatua zako kutoka hatua kwenda hatua nyingine. Ukibaki hapo na baki hapo, matokeo utarudi ulikotoka. Karibu praise and worship.
Zaidi, zaidi unaweza kufanya, yeah, unaweza ima zaidi, tuombavyo zaidi, tuwezavyo, unaweza, oh, oh. Yesu unaweza, Yesu.
Ukiwa umetulia hapo, hebu tafakari, kwa nini umechelewa? Kwa nini umechelewa? Kwa nini umechelewa mpaka leo? Umri unaenda, miaka inaenda. Wapo watu watatu ambao wanakuzunguka. Wapo watu unaweza kuwatoa, na wapo watu ambao huwezi kuwatoa, lazima utoke mwenyewe. Lakini wapo watu ambao huwezi kuwatoa, huwezi kujitoa kwao, wao lazima uwaombee, kwa sababu wapo na watakuwepo, na ni lazima uwe nao. Unapaswa kuwaombea, wasikucheleweshe. Huwezi. Huwezi. Wale ambao unaweza kutoka kati yao, toka kati yao, na unaona hakuna hasara, hakuna madhara, toka. Wapo watu ambao unaweza kuwaondoa, waondoke, wanakuchelewesha kwa sababu wako kwenye mamlaka yako, ondoa. Lakini wapo watu ambao huwezi kutoka kati yao, huwezi kuwaondoa, wao lazima uwaombe.
Kwa nini umechelewa? Hebu nyosha mikono yako juu namna hii kanisa. Sema, Bwana Yesu, nimechelewa. Adui kaniletea watu wa kunichelewesha, akaniunganisha na watu wa kunichelewesha. Nipe macho nione ni kwa nini nimechelewa. Nipe macho nione hatua zangu zimefungwa na nini. Nipe macho nione mahali nilipo paliponichelewesha. Nipe macho nione ndani yangu kama kuna kitu kinachonichelewesha. Hebu nenda mbele za Mungu. Kama una madai, nenda mbele za Mungu. Kama unaona sawa tu, hivyo ulivyo ni sawa tu sawa. Lakini kama unaona umechelewa, nenda mbele za Mungu. Hili ni neno la wakati. Hurabakanto saikarabashes. Korabo rabakanta saika. Kama unaona hapo ulipo wewe ni sawa, mshukuru Mungu. Lakini kama unaona umechelewa, sema neno mbele za Mungu, maana hili ni neno la wakati. Korabo shaika serebekens. Jiunganishe na ujumbe huu kwenye ulimwengu wa roho. Jiunganishe na ujumbe huu. Mwambie Baba, nimechelewa na mimi sikujua nimecheleweshwa na nini. Nimechelewa. E Mungu nisaidie. Nipe macho nione. Nirehemu mimi. Korabo. Nimechelewa kwenye huduma. Nimechelewa kwenye utumishi. Nimechelewa kwenye maisha. Nimechelewa, nimechelewa, nimechelewa. Hatua za kiroho, hatua za kimwili, hatua. Mungu hajatuumba, hajatuokoa tuwe hivi hivi. Mungu anataka atuone tunatoka utukufu kwenda utukufu. Anataka atuone tunatoka maisha kwenda maisha. Mwambie Bwana, nipe hatua, nionyeshe ni wapi pananichelewesha, ninacheleweshwa na nini? Korabos. Kwa nini miaka mingi unasubiri kitu hakionekani? Kwa nini unasubiri miaka mingi hakiji? Inawezekana kabisa Mungu alishaachilia, Mungu alishaleta, ila kuna mtu kakuchelewesha kupokea mbaraka wako, kupokea muujiza wako. Mungu alishakuletea tayari, lakini yupo aliye mbele yako, aliye karibu na wewe, amekuchelewesha. Bado wewe unamdai Mungu. Mungu anasema mwanangu nimekupa. Ila huyo, sikiliza nikufundishe kitu. Sikiliza, Rutu aliondoka na Ibrahimu kule Ukalidayo. Ilifika katikati, Mungu akanyamaza asiseme tena na Ibrahimu. Biblia inaniambia kwamba alipotengana na Lutu, Mungu akasema naye. Mungu akasema naye. Mungu akasema naye. Umemng'ang'ania mtu na yeye amekung'ang'ania. Na mlipong'ang'aniana hamkwenda na hamwendi na hamtaenda. Wakati mwingine unaweza kuwa na hofu ya kuachana naye, unaogopa. Sikiliza, usiogope. Mungu akisema toka, toka, maana atakwenda pamoja na wewe kuliko ubaki halafu unabaki mwenyewe. Nyosha mikono yako juu. Sema, Bwana Yesu, ninakuamini. Sasa nitakwenda. Hatua zangu hazitashikwa tena na adui, kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Amen.